Nyinyi mko kule juu, teremkeni huko chini, mshuke mshuke, teremkeni hapa karibu, wageni wetu wafike. Karibuni, karibuni.
Ya wageni ndio hao wanafika. Aha, alafu wageni wakifika, naomba tutawakaribisha na shangwe kabisa. Ndio, yako ni sawa? Halo, ni sawa? Hebu tufanye warm up kidogo. 1 2 3, shangwe. Aha. Yes, lazima kabisa wageni wajue wamefika. Aha. Halo. Haya. Aha. Asante. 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 Aha. Wapi makofi ya wageni? Aha. Aya, baba yetu Mheshimiwa Arama amefika. Shangwe na vigelegele. Aha. Asante. Aya, magari zinaweza songa ziende mbele kidogo, alafu tutapinduka. Security to direct, magari sisonge, sisonge mbele kidogo. Aha. Asante. Aya. Aha. Asante. Aha. Yes.
Sasa the officials, huyu ndio chairman. Hawa ndio wajumbe, huyu ndio chairman wetu. Huyu ni Nyandoro.
Aha.
Hao ni waheshimiwa.
Aya.
Wacha na wasalimu, hamjambo. Hamjambo pande hii na pande hii. Hao ni watu ya jua kali peke yake ama iko ni jua kali peke yake? Unajua tumeambiwa na mtu fulani hapa hata leo ati tutaletewa shida hapa. Mtaleta shida? Nyinyi watu mnataka amani, si ndio? Mnataka shamba yenu. Sasa leo tuko na waheshimiwa wametoka Nairobi. Wacha nipatie chairman wetu wa lands awasalamie, maybe briefly you can introduce hawa wale wamekuja. Ndio tunataka kutembea huku ndani na hawa, alafu tutarudi hapa tuongee, lakini baadaye tutamalizia kwa ofisi yangu. Karibu sana mheshimiwa.
Habari ya watu wa Nakuru West. Hamjambo wanajua kali. Kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kufika hapa katika siku ya leo. Sisi tumetoka katika kamati ya Lands kutoka kwa National Assembly, na tumefika kwa sababu tuliombwa na huyu mheshimiwa Samuel Arama tufike hapa, na tukapatiwa permission na spika wetu ili tukuje tuangalie shida ambayo iko hapa. Hiyo ndio mada kubwa imetufanya tukafika hapa katika siku ya leo. Tumekuwa na kikao na gavana wenyu, tumekuwa na kikao na county commissioner ambaye ni wa Nakuru County, na vile tumefika hapa tunataka kuangalia hili shamba kwa sababu tuko na interest ya kujua hili shamba liko namna gani. Vile vile tumekuja na watu kutoka kwa Ministry ya Lands. Tuko na Chief Land Registrar, huyu anaitwa Nyandoro, ndio Chief Land Registrar in the country ya Kenya. Na vile vile tuko na watu kutoka kwa National Land Commission. Kwa hivyo tukishaangalia hapa tutateremka ili tuende kufanya kikao, tuongee nao, tuongee na watu wa county, tuongee na watu wa National Land Commission. Wakati tulikuwa tunakuja hapa, ilikuwa ni jana, kuna jamaa walikuwa wanatuandikia messages wakituambia tusifike hapa sisi kama bunge. This is an extension of parliament. Ile komiti ambayo tunasimamia ama tunakaa Is an extension of the National Assembly. Na hakuna mtu yoyote Kenya mzima except yule speaker ambaye anaitwa Moses Wetangula anaweza akasimamisha kazi ya kamati ama the National Assembly. Hakuna mtu ako na ruhusa hata kidogo. Kwa hivyo tumeongea hayo na security team and we'll do that which we are supposed to do because we know we are governed by zile sheria zilizoko na zile standing orders ambazo zinafanya county governments na national assemblies na senate wafanye kazi. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hivyo niko na wajumbe ambao wako hapa, wengine tumewacha huku njiani. Mimi naitwa Joash Nyamoko, mimi ndio chairman wa Lands Committee wa National Assembly, kamati ya Lands. Huyu nitampatia nafasi ili ajiintroduce na waambie mahali anatoka.
Thank you, Chair. Kwa majina ni Joseph Lelmengit, mjumbe wa Emgwen constituency kule Nandi, na mimi pia ni member wa kamati ya Lands kule National Assembly.
Asante chairman. Na mimi naitwa Mathias Robi. Mimi ni mbunge kutoka huko Kuria West, huko Migori, na huyu ndio chairman wetu, na mimi pia ni member wa committee ya Lands, na tuko hapa kwa hiyo maneno.
Nimewaambia kuna wengine ambao wako njiani, kuna wale ambao tumetoka kwa ofisi, wale clerks wako wapi?
Thank you, Chair. Neba Kikai, Clerk Assistant. Kuna wenzangu hapa pia.
Wale wengine wako wapi? Na hapa tuko na Ministry ya Lands, nitampatia Chief Registrar I introduce our members na yeye mwenyewe.
Wananchi watukufu wa kaunti ya Nakuru na saa watu wa jua kali, hamjambo? Hatujambo. Tuko na furaha leo kufika hapa kwa ajili ya kuangalia shida ya hili shamba na kuona kuwa haki imetendeka. Tumekuwa tukielezwa, kuna wale wamesema wako na court orders eti tusikuje kule kwa ofisi yetu ya ardhi. Ninamwakilisha Mheshimiwa Honorable General Kolili ambayo ni PS wa Lands. Hatujapewa hizo orders ya kusema tusikuje, na ni jukumu sisi kama Wizara ya Ardhi kuona kuwa stakabadhi zinazopeanwa zinapeanwa kwa njia inayostahili na wanaostahili kupewa hizo stakabadhi. Kwa hivyo tuko hapa kupitia kwa mwaliko ya Tume ya Ardhi ya Bunge, na sisi tutakuwa tukiendelea na hii maneno tukishirikiana na hili kamati letu kuona kuwa hili sita limetatuliwa. Niko na officers wale wa komiti yetu kule, pia kwa ministry tuko na kamati ile inashughulika na mambo ya bunge Nkirote.
Good morning, Chair and members. Nkirote Caroline is my name, an assistant secretary and a member of the Parliamentary Committee.
Habari zenu nyote. Naitwa Joan Watetu, Physical Planner, Ministry.
Habari zenu. Naitwa Misoi Rael Chesang, a land officer, Nairobi.
Thank you. Na kuna wengine pato wanakuja. Asante chairman.
Vile vile tuko na kutoka National Land Commission, sijui kama wamefika wote.
Asante Chair and all protocol observed. Kwa majina mimi naitwa Korut Justice from National Land Commission, nawakilisha county ya Nakuru. Asante. Chairman ako committed, so lakini kuna officers ametumana wako njiani.
So mmesikia watu wa National Land Commission wako njiani. Vile vile tuko na watu ambao wametoka kwa ofisi ya governor.
Nasikia governor ako na shughuli lakini amemtuma secretary, tutampatia nafasi ili aweze kuongea na introduce wale wengine.
Asante sana chairman. Wananchi hamjambo? Wanajua kali, watu wa Nakuru Town West, hamjambo tena. Ya kwanza governor alituma na salamu yake, niwasalamia, umeipokea? Ya pili, venye tumeambiwa na chairman, nafikiri governor walikuja hapa na Mheshimiwa Arama, na mnajua alisema ya kwamba shamba ya wananchi itabaki kwa wananchi, si ndio? Ndio maana ametuambia, tumekuwa naye mkutano asubuhi, ako na shughuli nyingine Njoro, ameenda Njoro, but governor akatuambia tukae na waheshimiwa na tukuwa na Mheshimiwa Arama ili maneno ya shamba iweze kutatuliwa na kila kitu iweze kujulikana ukweli. Tumekuja na officers wa kutoka, tumekuja pia na waziri, si mnajua waziri wa trade ambaye anasimamia sekta ya jua kali. Tumeweza kuweka kesi yenu mbele pale Shabab. Kuna conflict kubwa sana kati ya wenye maduka na watu ya jua kali, si ndio? Pale upande ya Eastmark Hotel upande ya nyuma, si kuna watu wa jua kali wako hapo na wamekosa mahali ya kufanyia biashara. So tumeweza kuwakilisha kwa hii committee ya lands, tumewaelezea hii conflict of town between building owners ama structure owners na wale wa jua kali ambao wanafanyia hapa mbele, sababu hawana mahali ya kwenda. Na tumeweza kuelezea umuhimu wa hii shamba ili watu ya jua kali waweze kupata mahali ya kufanyia biashara. Mheshimiwa Arama wakati walikuja hapa na governor, waliwaambia kwamba pesa ya kudevelop shamba watatafuta, itapatikana. So ile kwanza tunapigania ni shamba, na tuko na hapa na committee ili tuweze kuwa support. Waziri ambaye amesimamia maneno ya jua kali atasema kitu akijiintroduce, na pia wengine nita introduce kabla nipe waziri. Tuko na officers kutoka Lands, tuko na Bwana Mayaka, tuko na Kariuki na tuko na officers wengine mpaka planners wa hapa. The reason wako na committee ya Lands ambao ndio custodian wa documents ili waweze kupatia committee ambayo imetoka Nairobi information yote ambayo inahitajikana ili tuweze kupigania hii shamba. Si mnajua governor hawezi kubali mali yenu iende. Waziri, tusalamie kwa dakika moja.
Asante sana Bwana County Secretary, Chairman Lands Committee, our National Parliament, Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Arama, asante sana kwa ile effort ambayo unaweka katika hii kazi ambayo iko mbele yako ya kuhakikisha kwamba shamba la wananchi linarudi kwa wananchi na wananchi wote wa hapa Jua Kali, London. Bwana asifiwe. Asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Hii ni dhihirisho ya kwamba hata nyinyi mnataka haki yenu ipatikane na itendeke. Tunajua Nakuru kumekuwa na changamoto ya watu kuiba mashamba ya umma, lakini tunashukuru kwa sababu tuko na serikali ambayo inashughulikia masuala hayo, kwa sababu sasa hivi ambavyo tunaongea na nyinyi, jua kali ni sekta kubwa na ambayo inakuwa katika kiwango cha juu sana na ambayo inasaidia kuinua uchumi wetu wa hapa Nakuru County, na kama serikali ya county na haswa hii kazi ambayo tumepatiwa na gavana wetu Susan Kihika, sisi tuko tayari kushirikiana na watu wa biashara kuhakikisha mali yao inarudi kwao ili tuweze kufanya mipango ya vile ambavyo pia tuta develop hizi Jua Kali land kama ama Jua Kali land ambayo iko mbele yetu. Tumekuwa na Mheshimiwa Arama, tumesha register chama ya watu wa Jua Kali na sasa tayari sasa tunapata certificate. Kwa hivyo immediately tukipata hii shamba kama serikali ya county tutakuja kudevelop shades, ndio ile jua kali ambayo zamani ilikuwa pale huko mahali kunaitwa hapa industry area, sasa turudishe mahali hapa. Watu wadogo wadogo wamepoteza nafasi zao katika mji wetu polepole tu katika municipality yetu wamekuwa wakisongezwa wakisongezwa wakisongezwa, lakini tunashukuru sasa kwa sababu tukipata hii shamba ambayo iko mahala hapa, now we can develop our own jua kali. Watu wa jua kali waache kuhangaishwa na watu wa maduka, waache kuhangaishwa na wenye maploti, wakuwe na mahali pao ambapo wanaweza ita nyumbani. Na hiyo ndio agenda ya gavana wetu, hiyo ndio agenda ya MP wetu, na tunashukuru sana kwa sababu ya vile ambavyo wamejitokeza katika hii vita. Nakumbuka less than a month ago gavana alikuwa hapa na Mheshimiwa Arama alikuwa hapa, na Mheshimiwa Arama akaenda akaitisha statement bunge, na ndio mnaona saa committee ya bunge imekuja hapa. Tunatumai ya kwamba haki ya watu wa jua kali itapatikana na itatendeka. That is our prayer and that is our expectation. Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Thank you, Secretary.
Vile vile tuko na ofisi ya County Commissioner, tuko na DCC wetu na yeye tutampatia nafasi aongee.
Hamjambo. Hamjambo. Yeah, huyu ni Deputy County Commissioner representing the County Commissioner. Yangu ni kuwauliza tumekaa na amani, si ndio? Si tumekaa na amani? Tukae na amani. Hii ni committee kutoka kwa bunge, ni committee inajulikana kwa constitution na kila kitu. Kwa hivyo tuipatie time yake ituangalilie what is happening kwa hii land. Kwa hivyo ile kitu tu serikali inauliza ni amani. Mkisikia chochote tafadhali Mlete information kwetu ili sisi tuweze kutatua. Sawa sawa? Asanteni.
Nadhania tumefika kikomo, kwa hivyo tupatia nafasi ili tuweze kutembea kwa shamba na baadaye tutakuwa na mkutano au maofficials tutaongea huko kwa hall. Huu ni mkutano wetu, kwa hivyo haitakuwa vizuri ukianza kuitisha nafasi uongee. Si tumekaribishwa na DCC. Kwa hivyo mtatupatia nafasi na tunasema asante. Mungu awashukuru, awabariki.
Nafikiri tukimaliza kutoka hapa vile chairman amesema, sisi wote tutaenda huku kwa ofisi, ndio tutaenda kuongea, hata machairman watapata nafasi. Pia kule chini kwa barabara, you know vile tumekuja hivi, hii shamba imeanzia hivi. Sasa kupanda kuenda juu. Chairman kuja. Si ni kuenda huku juu.
Mpaka juu kabisa.
Na tuko mahali tutapitia pale.
Tarudi tukiingia hivi.
Hii shamba it was given at the same time. Hiyo inaitwa IC. Hiyo ilipatiwa kama watu ya kanisa. Hiyo ikapatiwa kama watu ya jua kali. Na kuenda huku ilipatiwa watu wengine. And I think the land was given in when was ilipewa 1985. Ndio hii shamba Mungu alipeana. Hao wakawaeleza historia yake. When we are
Ni kiasi gani?
initially it was 21, so we don't know how it came to 13. Maybe hata ile watu ya kwenda juu, but you know the problem which we have here, hakuna ile officials wako na hiyo wanasema ndio walikuwa hiyo wamepewa kibali kama hawajaleta hizo vitu. You know there are two functions here. Iko ile walifanya hii shamba kwa hii mtu na hao sasa they are these are the original. Hii ni lami hii tunaweka hii lami. Hii ni you know there are many people from that area. Watu wamepeana ya so the land was just like
Ilikuwa
watu wameona shamba hapa. This is 100 acres. Ile 100 acres unajua pia imekuwa mtu mmoja. William alisema tujenge manyumba, akasema hataki kujenga. That's why we are using this tarmac. Hii tarmac inaenda hivi kuenda hapo.
Ake wala to.
Imepita hapa.
Tusiende mbali. Wewe mzee. Eh? Si ni mahindi yenyu
Hii ni watu ya nini tu.
ya prisons.
Songe huku mbele kidogo.
Si tunajua hapo kuna dumping site, eh?
Songe hivi mbele kidogo.
Hmm?
Sasa hii ndio mwisho
This is enough. Hapa ndio mwisho mara.
Hapo kuna, in fact imefika kwa
hapa.
Hii ni dump site.
dumping site, eh?
So pande hii ni dumping site.
Na shule iko huko, si ndio?
Sasa hii kuenda unaona kwa ile stima hapo ni barabara. Hiyo barabara ya kuenda hivi. Sasa hapa ndio imefika.
Mpaka pale mwisho.
Na vile tumekuja hiyo building hiyo iko pande hiyo ya juu.
Kanisa.
Kanisa iko juu. Hii mahali hiyo mahali hapo tumepita kwa hiyo building iko pande hiyo. And initially we were thinking it's 21 acres. Chair and honorable members, the problem we have here, the allotment which was done in 1985, it is not in the records. Because I could see it from the reply, ile reply ile waliandika Bwana Nyambura. So the problem which is here, nani walipewa shamba mara ya kwanza? Hiyo ndio shida inatakana tu. And one of the things nilikuwa nimeona wanasema ati kwa sababu watu wanasema ni watu ya jua kali. Hao the ones who have been allocated this land. They are saying ni watu ya jua kali. One, hiyo watu si watu ya hapa. You know you cannot bring people from Ravine ukuja useme nataka kuweka jua kali in Nakuru County in Nakuru.
So Arama hiyo
Lakini hao wananchi watapata nafasi kwenda kuongea wote kweli?
Tunajua utaongea kwa niaba yao.
Nitaongea kwa niaba yao.
Na hii county secretary yuko na DCC yuko. Kwa hivyo tusiongee mingi hapa.
So hao wameangalia hii shamba is just plain, nothing is there.
Hakuna development.
Hakuna development.
At least tuko na hiyo report imeandikwa na NLC boundaries yote.
Enda huko ama usonge kando.
Nimekaa kando. Kaa kando.
Harakisha.
Zuia ni bora.
Twende, twende. Ni wengi. Sasa uko hapa? Hata mimi niko hapa hivi. Cliff.
Sisi alafu tukifika huko tangazo, viongozi ndio wataingia kwa boardroom. Sisi wengine wote tunapanda huko juu, huko balcony, huko ndio tutakaa. Tumeweka viti na pia Mheshimiwa Arama ametupanga. Tukiwa huko juu tutapata maji na soda polepole tu, lakini boardroom wageni wetu kutoka Nairobi na viongozi wa Jua Kali. Na mimi naomba hiyo basi ya Mheshimiwa Arama ikuje, na wale watatangulia trip ya kwanza ni viongozi.
Nyangoya, umesikia hiyo maneno?
Sisi wengine wote tunaelekea huko chini. Hapo ni sawa? Haya, na tufungue njia magari iweze kupita. Kila mtu tunaenda chini kwa ofisi. Asante. Haya, tujipange moja kwa moja, tunateremka kwa ofisi. Viongozi ndio watakaa kwa boardroom na wageni peke yao. Asante.